Extraordinary force lazima utumie. Sasa kama kuna nguvu ya ziada utumii, huwezi kufanikiwa. Nguvu ya ziada ni kwamba unapopata mechi, unajua kabisa hii mechi nikishinda napunguza gepu fulani na unashindwa kutumia, huwezi kufanya ufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia Simba amecheza mechi zake ana sare 6. Kashatupa points 12, ameokota pointi 6 katika mechi 6 ambazo amedondosha. Katika mechi 5 za mwisho ambazo Simba amecheza, ameshinda only 2 mechi. Yaani ameshinda mechi 2, katoka sare 3. Katoka sare na Pamba, katoka sare na Azam, katoka sare na TRA.
Na Yanga.
Na achana hiyo ni ya nyuma sana.
Ah, ya nyuma yes, zilizopita yes.
Nasema katika mechi 5 zilizopita. Kwa maana Pamba, Azam pamoja na TRA. Kashinda mechi 2 tu katika hizo. Coastal Union kashinda mechi alizoshinda pamoja na ile nyingine aliyoshinda ni ya TRA goli 3-0. So utaangalia Simba wakati Yanga watu wanazungumza kwamba Yanga kama kiwango kimeshuka, na ilikuwa iko wazi, baadhi ya wachezaji walikuwa wamepata majeraha na nini. Lakini pia baadhi ya wachezaji wa Yanga wengi wao walikuwa bado hawajaingia kwenye mfumo. Waliongea hata kwenye ile tathmini yao walioifanya wakasema style of play ya kocha huyu wa sasa, kuna namna ambavyo wachezaji wanashindwa kunufaika na aina yake ya wachezaji. And that's why mara baada ya kugundua hilo akaenda kumleta Mwalimu. Tumeona Yanga wameanza kuflow, tumeona Yanga wameanza kucheza na false nine na bado wanapata matokeo, sijui unanielewa vizuri. Ile fluidity ya timu unaiona. Sasa kama walishindwa Simba kukaa kileleni kipindi Yanga wanapitia hizo changamoto, kwa sasa ni ngumu sana, kwa sababu jana wamecheza na TRA. Unaweza ukasema TRA ndio walikuwa mkubwa kuliko Simba dakika zote 90, kuanzia 45 za kwanza, 45 za pili. Simba jana hakuwa na ubora kabisa. Kwa nini? Ubora wa Simba mara zote unaonekana katika eneo la kati, eneo la kiungo pale. Kiungo kikishakuwa vizuri, mipira ina flow sana kwenda mbele na wanafanya ile high pressing, mara zote wanaweza kuwakamia na kuweza kuwachachafya kweli kweli wapinzani. Jana umeona wapi? Kwa sababu Alassane Kante alikuwa anapoteza sana pasi. Jana mpaka nikawa anasema huyu ndo kiungo ambaye ameenda ku replace nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma. Mbona matusi haya?
Ndio mwenyewe Kante.
Mbona tunatukanana hapa mjini? Kante kapoteza sana pasi jana. Kila pasi akipata anapiga pembeni, hana accurate passes. Lakini pia hana utulivu, hana composure. Unajua composure sio tu kwa ajili ya washambuliaji. Composure ni mchezaji yote anayekuwa ndani pale. Kwa maana hata kama ni kiungo lazima uwe na composure. Composure before hujapokea mpira umeshaona kwamba huu mpira natakiwa niupeleke wapi. Sasa Kante akipokea mpira ndo anaanza kufikiria niupeleke wapi. That's mistake. Unacheka nini? Yaani mchezaji haujui baada ya kupokea hii mali nipeleke wapi. Unanielewa vizuri?
Scanning inakuwa ni mzito.
Scanning yake anakuwa mzito wa kufikiri. Ni slow learner. Unajua slow learner ni yule mwanafunzi darasani unaweza ukapiga sana asielewe. Slow learner. Yaani unafundisha what is biology, narudia hadi mara 10 ndio labda ingie kichwani.
Yeye anakuja kuelewa kesho kutwa.
Kesho kutwa. Lakini kuna mmoja ukipiga tu take one, what is biology, walete kati mzigo umeondoka.
Walete kadi.
Kwa hiyo ni slow learner na alikuwa anaharibu mipango na Simba alishindwa kufanikiwa. Na mimi nawapongeza TRA. Kwanza nampongeza kocha. Ndairagije alinikumbusha miaka ya nyuma, alikuwa Pamba, alikuwa timu moja inaitwa Mbao FC ya pale Mwanza. Simba alikuwa na struggle kumfunga na alijua ili Simba ni mfunge au atoke sare na mimi, kwanza anapaswa kucheza tight marking, compactness. Unajua compactness wewe Nelly? Unajua? Hujui compactness? Compactness ni kwa maana kwamba mchezaji wa timu pinzani akigusa mpira au akipigiwa pasi, kabla pasi haijatoka kwenye mguu wa mchezaji wa timu hiyo kuelekeza kwa huyo mchezaji wa hiyo timu pinzani, wewe unatakiwa umeshafinya yale maeneo. Yaani wewe tayari umeshasogea kwa ajili ya kwenda kumhadaa au kumgasi.
Uharaka matukio huo.
Yes, quick reaction. Yaani inapigwa pasi kabla haijafika kwa Anicet Oura.
Kwa muhusu.
Tayari watu wameshazama uvunguni pale. Ndio utamwona Linganzi yule pale.
Anakosa utulivu.
Anaenda kumvuruga kwa maana akipokea, si unajua akishapokea Libasse Gueye, cha kwanza anaanza kuondoka na kijiji chake. Cha pili anaanza kuondoka na anaanza kusanya, anataka kupiga kevu. Cha tatu anaangalia Ura amekaa maeneo gani. Sasa akawaambia to play compactness, tight marking, mguu wa shingo, mguu wa roho. Tuwanyime Simba uhuru, tuwafanyie embarrassment. Tukishawa embarrass hawawezi kabisa kutufanya chochote. Na walifanikiwa. Lakini kingine lazima utazame ubongo wa Etienne Ndayiragije. Akasema ili Simba tuwakamate wachezaji wake wawili muhimu sana. Kamata Libasse Gueye, kamata na mtaalam Anicet Oura. Hawa jamaa wasipokuwa na move,
Kwamba Simba ukikamata Libasse na Anicet Oura kuisha kazi.
shughuli imeisha hapo.
Na unawapa watu wengine koli sasa.
Mimi huyu. Sasa kazi ya makocha ni nini?
Yaani mimi nianze kuwafundisha
Wengine walikuwa hawajui hilo.
sasa kamata Libasse Gueye, kamata Anicet Oura. Ukishashika hao, haya nani ataenda kucheza mpira? Wewe tu nikuulize swali. Jibu.
Panzu.
Mpanzu kwa wapi sasa? Mpanzu ameua, anaumwa, alikuwa hajapona bado.
Loemba yupo.
Loemba.
Anaanzia Saudi.
Yupo kanti katikati pale.
Kati tafanya. Mnanichosha kumbe je siku hizi eh? Yaani mimi naongea vitu vya mpira, nyinyi mnaletea utani hapa.
Kwani
Yaani wewe
Kwa maana kwenye kikosi cha Simba anacheza Anicet na Libasse tu.
umemkamata Libasse Gueye, nisikilizeni vizuri.
Wengine sio wachezaji.
Libasse Gueye na Anicet Oura wale saizi ndo wachezaji ambao wanaamua mechi za Simba. Lakini ukienda pale Simba Sports Club pale wale ndio kwambia ndo masterman wao. Hawa ndo wachezaji ambao wanategemewa.
Kwamba hao wakitaitika basi shughuli wanayo.
Ukishawakamata umeharibu. Wewe si uliona hata kwa Pamba pale alikamata Libasse, kamata Anicet, Anicet akaja akachomokea akafunga. Lakini baada ya hapo wakajua namna ya kudili nao perpendicular. Ukaona Azam akafunika Ura, akafunika Libasse. Libasse kidogo alikuwa anapiga piga mashuti, lakini Ura alikamatwa. Na wamegundua sasa hivi ni bora wamwachie Libasse azurure zurure uwanjani, lakini wamkamate Anicet Oura. Kwa nini? Libasse madhara yake ni madogo sana, kwa sababu anapenda kukimbia pembeni. Nini shida? Alafu anapiga mara nyingi zile curving anazozipiga hazina madhara, tofauti na mwanzo alivyokuja. Watu wameshamsoma. Sasa hizi watu wanaenda kumalizana naye kule kule. Mguu wake wa kushoto si ndo hatari? Wanaenda kuhangaika na ule mguu wa kushoto. Kwa mabeki wajanja wanaenda kuhangaika na ule mguu wake wa kushoto.
Wa kushoto.
Kwa anatoa pembeni au anapigwa kiatu.
Analazimika kuutoa pembeni.
Akipigwa kiatu kule ni mbali. Kwa hata ukipiga free kick haina madhara. So Anicet Oura wakimkamata, wamezuia mtu hatari ambaye anapenda kuishi kwenye mazingira ya boksi la mpinzani. Sasa kama afiki kwenye boksi la mpinzani, nani anafunga? Mwalimu. Ndo mwalimu akafunge. So Etienne Ndayiragije, much respect to him, kwa sababu aligundua Simba wanacheza vipi, lakini pia akagundua nani wa kukamatwa, akagundua nani ambaye ni threat kwenye kocha ya Simba, akaenda akakaa na wachezaji wake akafanya homework yake vizuri. Alipofanya homework yake vizuri, tuliona matokeo jana. Chobwedo anahangaisha watu kule.
Mwamba kweli kweli.
Gumzo Tanzania
Nani ule ndo Kibabage.
Babake.
Kibabage kama jana hajalala na Priton. Kuna muda alikimbizwa, nikaona Kibabage anaomba msaada.
Jana kameza dawa jana.
Chobwedo, yule Chobwedo na ule upara wake unamwagika ule. Oh yeah. Alikuwa anaondoka na watu, alafu upande ule ule si ndio alikuwa Anicet Oura. Baadaye Anicet Oura ikabidi ahame, akamwambia Libasse naenda kaonje. Kaonje labda Chobwedo.
Kakutana na solar power kule.
Akamwambia mwanangu, mimi nimesha hii solar power itaniua, sasa zamu yako. Kwa mara ya kwanza nikaona Libasse naye ameenda upande ule. Ase Chobwedo ni mtu hatari sana.
Na hapo kwa Chobwedo hapo nimeanza kuona tetesi bwana kwamba vijana wa Kariakoo wanaanza kumnyapia nyapia.
Simba alianza wa kwanza kumtaka, Yanga amepindua meza na Yanga sasa hivi wameweka mzigo mkubwa zaidi. Na Yanga wako katika nafasi kubwa sana kumnasa Chobwedo. Na Chobwedo yuko tayari kucheza Kariakoo. Anasema yeye hajali kwamba hizi timu zina pressure, sijui kwamba wachezaji wazao wakienda watapotea, au sijui wakienda watabweteka na nini. Anasema mimi nimezaliwa Chuga, najua uchungu wa hela. Hela naijua. Hapa ninapokimbia hivi sio kwamba kwa sababu nionekane. Ndio maisha yangu kukimbia. Na of course, Le Dude alianza kukimbia tangu akiwa Kenya.
Limeanza kukimbia tangu akiwa wapi?
Ken Gold. Jamaa kwa anakimbia tangu Ken Gold huko ligi daraja la kwanza. Watu walipata shida sana. Lakini baadaye ligi kuu Ken Gold walikuwa unaona balaa lake. Ndio Tabora United wakamuona, wakabeba ile chuma. Unaona sasa balaa lake, sio? Ndani ya TRA watu wameanza kumuona juzi hapa. Lakini Dude limeanza kucheza tangu ligi daraja la pili sio la tatu pale Arusha. Kwa hiyo Chobwedo yule jamaa ni fighter. Wewe angalia lile umbo, ukimwangalia ni kama Romelu Lukaku. Lukaku si unamfahamu?
Namfahamu.
Lukaku alimtindua jamaa mmoja anaitwa David Luiz wa Chelsea kipindi kile, wanakimbizana kwenye kona kule, akaenda akampiga tu push. Yule jamaa akadondokea, David Luiz akadondokea makamera huko. Ndio Chobwedo hilo sasa. Chobwedo jana alikuwa anawalaza watu na viatu, Rushine Rock, kuna muda naye alipinduliwa. Yoyote aliyokuwa anajaribu kwenda kumpima upepo yule mwamba, alikuwa anamwambia I am a Chobwedo. Na of course mimi sioni akienda kufeli. Hizi timu kubwa mbili.
Kwamba anazima pale hata kama kusipokuwa na punguzo la wachezaji wote Simba na Yanga.
Sasa wewe niambie. Leo tuongee tu ule ukweli. Lile Chobwedo lile mfano limetoa pale Yanga, akapewa nafasi ya kucheza. Max apumziki kweli? Si anapumzika Max.
Hapa hivi.
au Simba.
Hata akienda Simba, ina maana mmoja kati ya Libasse Gueye na mwenzake Anicet Oura, Libasse apumziki. Yaani sio kwamba eti Wale kina Libasse ndio hawatacheza, sijui kina nani hawatacheza, lakini unampata mbadala.
Kwamba basi hata akitoka kama ama leo mechi imetight, Chobwedo hilo hapo.
Imekataa, tia Chobwedo pale. Lakini kuna baadhi ya mechi Libasse kula mkeka, utaingia baadaye aanze Chobwedo akawavunja kwanza viuno wewe. Sababu Chobwedo faida alionayo, yeye anaenda kuwachosha kwanza wapinzani.
Na yeye mwenyewe hachokaki.
Alafu anachokaga sasa yule.
Anakimbia.
Dakika 70 bado anataka mchezo. Kwa hiyo yule anakimbia hadi anaacha goli. Hapo ni winga fulani wa kizamani wa enzi hizo, kama watu
Winga wa enzi hizo.
Anakimbia.
wanakumbuka kina Saidi Maulidi SMG, kina zamani pia alikuwepo hata Msuma. Msuma juzi juzi hapa alikuwa anaonyesha zile balaa.
Msuva na mwenyewe.
Sasa hata yeye kina Edbill Jonas Lunyamila wanatukumbusha watu. Lakini kuna jamaa mmoja tu Malota Soma Ball Jagala. Walikuwa wanakimbia sana pembeni, alafu wakiingia ndani hao watu wakamatiki. Kwa hiyo bwana, tumepata mtu wa zamani ambaye anacheza kwa version ya kisasa. Of course Yanga wakimpata jamaa anaweza akaenda kusumbua. Alafu hype ya Yanga unaijua. Sasa hivi Yanga jana amehype ile mechi, utafikia mechi yao ile. Kumbe Chobwedo. Chobwedo tupigieni watu hao. Na Chobwedo alifanya kazi. Jana anahojiwa Chobwedo. Anasema sisi ndio tulipaswa kushinda hii mechi. Anasema tumetengeneza clear chances 4, lakini watu wameshindwa kufunga. Na of course ukiangalia ni kweli iko kama tatu alipiga Ali Ngazi yuko pale na kipa anashindwa kufunga.
Anashinda.
Wengine masweka wao wanashindwa kufanya kazi, lakini Chobwedo yeye alifanya kazi yake 100% kwa usahihi. Kuna goli ambalo alifunga TRA, waulize Simba walipata hata goli la offside.
Hawakupata.
Walikuwa na shot on target ngapi?
Nne sijui.
Simba ndo ngapi hizo? Yaani jana hawajamshughulisha kabisa Monobele. On target unajua ni kweli on target, lakini je, ina madhara? Unajua ukisema mimi huwezi ukaniambia tu on target alafu haina madhara, goalkeeper hata hajapagawa, goalkeeper hata hajalala na anaumia anajiugulia.
Hizo zenye madhara zile umepigwa mtu kacheza sasa.
Goli lilofungwa ilikuwa ni offside, lakini hawajafundishwa. Hapo sasa ndo kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia darasani. Wachezaji wa TRA hawajafundishwa namna ya kuovercome offside inapotakiwa kuvunjwa. Wakati anapiga Valentino Oma ile free kick, wachezaji wa TRA walipaswa tu kuganda. Wewe tayari unafahamu Nouma anaweza akajikunja mwenyewe akapeleka mpira kambani na alifunga. Si ndio? Kama Jean Charles wao walivyofunga ile dhidi ya RS Berkane pale Zanzibar, kama unakumbuka.
Ndio.
Nusu fainali.
Ile ilikuwa nusu finali, si ndio? Ilikuwa ni dhidi ya nani, ya wale Stellenbosch.
Eh.
Alipiga, watu wakataka kuingilia mchezo lakini hawajajihusisha na ule mpira.
Lakini ikawa goli.
Ikawa goli, si ndio? Na VAR ilitazamwa pia. Lakini tazama ile ya jana, yule jamaa alienda kujihusisha na ule mpira, aliruka. Ile tu kuonyesha hata kutikisika kidogo, ile umeingilia mchezo.
Friji, pengine tuhame hapo. Tuzungumzie kidogo kwa upande wa
Sijamaliza. Simba kuchukua ubingwa
Eh.
ni sawa, mimi naangalia vitu vyangu, nataka simu yangu. Simba kuchukua ubingwa ni sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Friji unayatupa maneno. Unajimaliza.
Sasa kwa nini aanze kujitesa?
Sawa, Simba.
Sasa Simba kuchukua ubingwa ni sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Hata wazee wangu barabarani wanaelewa hilo naloliongea. Unajua kwa sababu gani? Gepo ambalo Simba ameachwa ni points 8, lakini Yanga ana mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo kuna points 5 ambazo Simba atakiwa akazipambanie. Sijui anapata vizuri. Akishacheza mechi zake zote. Je, hizo anaenda kuzipata kwa nani?
Simba.
Na wakati Simba anazitaka hizo points, Yanga anafungwa. Je, Simba atashinda zote? Kwa hiyo ukiachwa na Yanga gepu la hivi na kipindi hiki ambako tayari wameshajua madhaifu yao, wameshajua mapungufu yao, wameshajua namna ya kuendea mechi zake, bro, kwenda kumpindua Yanga Afrika ni ngumu sana. Na Simba waanze kujilaumu kwa hizi sare sare maua walizozitoa. Yanga yuko kwenye kipindi cha mpito, anateseka, wachezaji wanaumia, wachezaji fatigue. Simba alikuwa anakula maisha. Wakati Yanga ametoka kwenye dabi, hajapumua mshikaji wangu. Mechi back to back hizi hapa, kila siku mbili mechi, kila siku mbili mechi. Simba wamekaa wamekula maisha we, mara inatokea nani tena tafadhali, mara inatokea eti wanaenda pale Arusha, mvua imenyesha, Simba anakula shushu. Sasa wenzako Yanga Afrika walivyokuwa wanateseka kipindi kile, walikuwa wanajua kabisa kwamba itafika muda mnyama naye ataanza kupitia hizi changamoto za kucheza back to back. Na wao walichojua kabisa kwamba tutafika muda wa breki, tutapumzika, wachezaji wote watapona. Wakamleta Mwalimu. Simba wameshapoteana kutoka sare 6, ni ishara mbaya kwamba hawezi wakachallenge ubingwa. Sasa hivi Simba ana challenge nafasi ya pili kusema kweli, yeye na Azam, na Yanga ameshaachwa pale ahangaike peke yake. Hakuna mshindani kwenye ligi, na naona dalili ya Yanga kwenda na ile kauli ya Haji Sunday Manara, miaka 10 mfululizo naiona.
Ah?
Kwa sababu gani? Yanga wako vizuri nje ya uwanja, Yanga wako vizuri ndani ya uwanja, kwa maana nje ya uwanja viongozi wanashikana, wana umoja.
Nje ya uwanja.
Sasa nje ya uwanja wenyewe mnaanza kuleta maneno yenu.
Umoja wa vipi Friji? Hata Simba si wanao umoja wa viongozi?
Oh. Wewe umesikia sasa hivi kila mtu anataka kujenga uwanja, niache. Wewe umesikia sasa hizi Loemba sio mchezaji wa Jeruti. Yanga wameshawahi kusikia maneno ya hivyo
Kiongozi aliyeka sawa kwa baadhi ya mashabiki ambao hawaelewi.
kwamba wewe kwa una haja gani ya kutafsiri pale? Kwani watu lazima wajue? Wewe mchezaji wa Jeruti, wametoa Jeruti na big deal si wa Simba. Lakini haya mambo kuna vitu vichache vichache. Wakati Yanga anapambana kushinda mechi zake, kuna kesi ya Damaro kule. Kuna vitu vidogo tu vinaweza kutoa kwenye reli. Mimi naamini Yanga wameamua kutulia. Yanga wanajua namna za kuendea mechi zao kisiasa na ndani ya pitch. Yaani Yanga wako kila mahali.
Wamekamilika.
Viongozi wao, alafu sio kila mtu anaongea Yanga Afrika. Ajenda ndogo ndogo wanapewa wasemaji, wanapewa hadi mainfluencer wao wakaongee. Simba maswala wakiona sasa hivi semaji hawezi, anatoka za front. Mwenyekiti wa bodi anakupiga maneno pale.
Semaji baki.
Semaji, hebu tulia, maana kazi yako leo ni kutufungulia si mlango. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wanapaswa kuwa na utulivu. Huyu kocha utaanza kusikia sasa hivi Steven Barker hafai. Sasa hivi watavurugana pale, watakubali hiyo propaganda Yanga ingie. Hafai, wachezaji naye hawafai. Kuna nini tena?
Kwisha.
Wao lazima sasa hivi wawe na umoja, waseme Steven Barker ndio kocha wao, waseme wachezaji walionao ndio wa kwao, na mwisho wa siku wawajeze, waweke sawa kisaikolojia. Wanaweza wakaenda vizuri.